Kusema ukweli, hata kumuuliza mimi sikumuuliza.
Ah, okay.
Mimi nimepelekwa tu kwenye biashara, ila sehemu nyingine ambayo ndo nilikuja nikaikalili ni tulikuja tulihamia Buguruni. Sasa kule nikamwambia sasa huku huyu mama si atakuja siku atanigundua kama nipo huku.
Kwani mama alikuwa anakaa Buguruni?
Huyo mama alikuwa anakaa Kinondoni na mtaa sio mbali. Alafu na mimi nimeshazoea na mimi nataka kuanza kuzurura mpaka mitaani. Si unajua tena ile kazi umeshaizoea. Kwa hiyo na kazi kama ile yani inakuwa haina mipaka. Unaweza ukakuta hata tu ni nyumbani kwako umekaa, mteja tu akajipitia, mtu akapita. Yani kuna namna tu mazingira tu utakaa.
Akakuletea tu mazoea na mambo na ukajiongeza humo humo.
Kuna namna tu mazingira ambayo unakuwa unaishi nayo.
Ah, sawa sawa.
Ehe. Hata unaweza ukakuta labda wapangaji wenu, hata labda wageni wageni wa kiume wakija, kuna namna unajiongeza, kuna namna upate wateja.
Upate wateja.
So mpaka usubirie usiku. Unaweza ukapata hata mteja wa hapo hapo nyumbani wa chapchapu. Nikamwambia sasa inatakiwa tuhame huku, lakini hapo sasa huku kwenye unaona watu kibao, soko lenyewe, tutafute kijiwe kingine ambacho kipya, tukaonekanike sura mpya. Akaniambia sawa. Tukahama huko, tukaja huko maeneo ya Buguruni. Tulipokuja huko maeneo ya Buguruni, kwa kuwa hela tulikuwa nayo, tukapanga chumba vizuri. Kilikuwa ni chumba cha umeme, kipo vizuri tu, tukahamisha na vitu. Wakati huo bado sijapata hata akili ya kusema nipange kwangu.
Unakaa na mwenzako.
Nakaa tu na mwenzangu. Ile wazo la kusema kwamba kuna siku biashara kama hizi zinafeli sikuwa nalo. Mimi ninakaa tu hapo, mambo yanaenda. Lakini sasa tumeshahamia hapo, jinsi hizo biashara zinavyoenda, kuna hali ikawa inaenda haiko vizuri.
Kivipi?
Yaani kuna muda unaweza yani ukalala kuanzia asubuhi mpaka jioni umelala tu.
Wewe huyo.
Au labda unaweza ukaenda kwenye shughuli zako ukapata mteja, ile tu ndo mmeingia ndani, unashangaa mwenzio kashalala kashakoroma kitambo
Na hujafanya kitu chochote.
chochote. Nikaanza kusema sasa, mbona hii hali kama sio ya kawaida, inakuwaje? Sasa kama mtu amelala, ila utaipataje? Kumbe ni bibi kashaanza kufanya yake.
Ah, anataka sasa urudi sasa kwenye mikoba.
Bibi anataka urudi ukashikilie kilinge.
Sasa
Sasa utafanyaje? Nikasema we nakaza hivi hivi. Kwa hiyo nikawa kama nashindana naye. Wengine unaenda hivyo hivyo, wengine wamesinzia. We nawe saa nyingine mara umechoka, unaweza ukaenda mara mtu tu kaingia kuoga, wewe kitandani tena umeshalala. Mtu akija anaona sasa wa kazi gani huyu. Mtu anavaa zake, anaondoka zake. Vitimbi vya hapa na pale, usiku umelala, mara unaota sijui uko wapi, mara unaota sijui uko, yaani ni ndoto tu zile za ajabu ajabu.
ulikuwa unaota uko wapi?
Muda mwingine mara unaota ni uko Dodoma sasa.
Kwa bibi.
Kwa bibi. Yaani umelala da Buguruni, halafu unaota upo Dodoma. Upo kwenye ule mduara na wewe uko pale.
Kule ulikuwa unafagiaga unyayo na kula nyama. Sasa
Najiuliza huku nimefikaje? Lakini asubuhi ukiamka na ukilala, sauti zinazokuja unatakiwa urudi nyumbani.
uko
Nirudi nyumbani kufanyaje?
sauti zinakwambia rudi nyumbani.
Urudi nyumbani.
Ilikuwa sauti ya bibi au ya nani?
Sauti ya bibi. Kazi unayotakiwa kufanya ni kazi hii. Hiyo kazi hiyo tena.
Kwa bibi alikuwa amekusearch kwenye ramani zake zile za nini? Kalali ile. Akajua uko wapi, unafanya nini.
Bibi kashani search, kashaona niko wapi, biashara gani ninayofanya. Lakini kwa kipindi hicho maisha yalishaenda vizuri. Japokuwa sijapanga chumba, lakini nimeshanunua zangu simu. Kwa hiyo hata kule kijijini napigaga naongeaga na mdogo wangu ananiambia huku tunaendelea vizuri, tupo na bibi. Japokuwa naye na uzee anaumwa anaumwa, naona ehe, sasa huku kuumwa anakoumwa huku ndo mikoba rasmi. Kaambia haya, mpe pole bibi, sijui nitakutumieni hela. Sawa, nikawa namtumia hela, maisha yanaenda, namtumia hela, maisha yanaenda. Lakini sasa kila ukikaa, sasa mawazo ya kurudi.
yanakusumbua. Na mawazo yanayokusumbua ni unatakiwa ukae kwenye kilinge. Sasa nitafanyaje?
Yaani ikafika wakati nafsi yako ikawa inatamani kurudi kwa bibi. Bila yaani wewe mwenyewe ukawa tu unatamani kurudi.
Mimi mwenyewe tu natamani nirudi. Sasa na kilichofanya kwamba utamani kurudi ni kuna namna amefanya hata biashara yako unaona kama vile haiendi sawa.
Sawa.
Yaani unaona biashara haiendi. Sasa nikaanza kujikuta hata kuingia period kwenyewe mara napitiliza, mara hata miezi miwili hujaingia, mara miezi mitatu hujaingia. Sasa unaishi kwa wasiwasi. Miezi miwili, mitatu, au ni mimba tayari. Ukipima hamna mimba. Unaona mbona tena balaa. Lakini unakaza. Kurudi nyumbani hutaki. Unakaza huku huku kwamba nitatoka hapa, naambia hata hii kazi ikiisha nitaingia kwenye kazi nyingine. Lakini bibi naye ndio hivyo. Naye akikaa kwenye kilinge chake utarudi tu. Na hiyo ukikaa miezi miwili, miezi mitatu kama hujableed, ukija kuanza kubleed ni unaweza ukableed hata mwezi mzima.
Kila siku.
Kila siku. Yaani huna asubuhi, hapo kazi inakuwa haifanyiki.
Kwa maana hiyo kazi hapo inakuwa haifanyiki tena.
Ni asubuhi, mchana, yani ni kila siku. Ni sawa na yule mtu ambaye anaingia kwa siku 5, kwa siku 3. Sasa wewe ni kila siku, hata mwezi mzima. Sasa hapo kama mwezi mzima kuna kazi inafanyika? Hakuna kazi inayofanyika. Ila unaweza kukuta ukaenda mwezi, labda mwezi na wiki 2, inakuja inakata. Na ikikata unaweza labda mwezi unaofuata ukaingia kama kawaida, labda ukaenda siku 5, 6. Inakuja inakata. Ikikata tena labda unaweza ukakaa miezi 3, 4, 5. Kwa kwenye hiyo miezi unayokaa ambayo huingii, unaona hapa sasa ndo naingia kazini. Huo mwezi mmoja ukianza unapumzika. Lakini sasa kwenye huo mwezi mmoja ambao unapumzika, nani anayekulisha? Mwenzio hawezi akaenda akafanya shughuli zake huko, eti arudi aje akulishe wewe. Hakuna kitu kama hicho. Kwa labda ni hela zako ambazo ulikuwa unaziwekeza ndo kwenye huo mwezi utazitumia kula. Ndo unajikuta unaanza kujibana. Labda asubuhi huli, mchana huli, unakuja kula usiku. Kesho yake asubuhi huli, mchana huli, unakuja kula usiku. Kwa hiyo nikaanza kujikuta na ule mwili unaanza kupungua. Kwa sababu kwanza hata chakula chenyewe kinachoingia sio cha kutosha. Ni chakula kidogo, mawazo kibao.
Kwa ulikuwa na mwili, ulikuwa
Nilikuwa na mwili, nilifanania na wadaa. Na mimi nikapendeza nikawa kama wadaa. Tena hata kurudi nyumbani, nikaona na mimi nakuwa kama wadaa. Yule dada kule nyumbani sikuwahi kujua alikuwa anaishi wapi. Na wala sikuwahi hata kujua alikuwa anafanya kazi gani. Kumbe yule dada naye alikuwa anaishi Buguruni ile ile, na kazi naye alizokuwa anafanya ni hizo hizo.
lakini hamkuwahi kuonana.
Lakini hatukuwahi kuonana. Sasa kwenye kutembea tembea, hiyo siku kwenye kutembea kwenda gengeni, kunyoosha miguu, nikaja nikafanikiwa nikakutana naye. Ni kitambo kimeshapita, miaka imeshapita, ndo tunakuja tunakutana. Fulani fulani. Sasa tena yeye anakuita jina la nyumbani, wakati wewe mjini una jina lingine.
La kizungu, la Instagram.
Na umetafuta jina lenyewe, umetafuta jina la mjini, alafu mtu anakuita jina la kijijini.
Ndio.
Kwanza lazima ugeuke.
Huyu ni nani tena?
Unageuka kwanza, unaangalia kuna aliyesikia hilo jina. Unaona hamna alosikia hilo jina. Unamuitikia, tukasalimiana, upo? Akaniambia, nikamwambia yeye nipo. Unaishi wapi? Nikamwambia nakaa zangu tu hapo nyuma, nipo na dada mmoja. Unajishughulisha? Nikamwambia najishughulisha tu mambo ya kawaida. Akaniambia na mimi nipo, ila nimepanga zangu hapo, kumbe hata siko mbali na wewe. Yaani kumbe tunakaa tu jirani, nakaa na ndugu yangu hata hatujuani. Nikamwambia yeye wakati hapo Buguruni tumesha kama miezi 4, kumbe sijui kwamba na yeye anakaa hapo. Nikamwambia sawa, twende ukapaone ninapoishi. Nikaenda naye akapaona, akaniambia haina shida, basi kesho nitakuja nikuchukue ukapaone kwangu. Nikamwambia sawa. Kwa sababu hapo tulipokuwa tunakaa tulikuwa tuna kitanda na godoro na vyombo tu vile vitatu, maana kwanza hakuna mtu mwenye muda wa kupika, ni watu wananunua tu chips wanakula basi. Kesho yake akaja Yule rafiki yangu alikuja nikamwambia, nimekutana na mtu wa kijijini kwetu huko ambaye sijawahi kujua alikuwa anaishi wapi tangia alivyoniachaga huko. Anakaa wapi? Nikamwambia yupo, kumbe naye tunaishi naye jirani. Akaniambia sawa. Nikamwambia kesho atakuja kunichukua nikapaone kwake. Akaniambia sawa. Kesho yake kweli akaja akanichukua nikaenda hapo kwake. Nilivyoenda hapo kwake kwa kweli palikuwa pamependeza kuliko huku kwetu. Nikaona huyo kwake mbona kumependeza sana. Huku kwetu sisi tuna kitanda tu. Kwa sababu hela inayopatikanika ni vinguo, saluni saluni, si tuna besi.
Nyinyi mmebezi katika kutengeneza biashara yenu.
Yeye japokuwa yani biashara yake ilikuwa inaenda vizuri, lakini hata alikuwa anajiwekeza hata ndani pia. Na akawa hata kwao wanatuma hela vizuri. Sasa unakumbuka kwamba ambavyo nakuwa naumwa kidogo nakuwa nalegalega kwenye kutafuta hela, kwa hiyo hata nyumbani kutuma inakuwa ni ngumu. Sasa kule nyumbani nako mdogo wangu naye akiazima simu nikapiga. Dada sijui hela. Naambia subiri nitakutafutia. Hela. Naambia subiri nitakutafutia. Kumbe hajui kwamba wewe mwenzio huku una hali mbaya. Bibi yeye anajua kwamba huyo hali aliyokuwa nayo huko atarudi tu. Nikaenda kwa yule dada nikapaona, nikamwambia basi sawa. Akaniambia mimi nafanya kazi wapi? Akaniambia kuna sehemu moja huko. Sasa akawa anaogopa kuniambia kazi anayofanya. Akawa anazunguka, hataki kuniambia kazi anayofanya. Nikamwambia kwani wewe unafanya? Akaniambia kwani unafanya? Nikamwambia mimi najishughulisha tu shughuli za kawaida, na mimi nikamdanganya. Kwa tukajikuta tunadanganyana.
Mnadanganya.
Hakuna anayetaka kusema ukweli. Akihisi labda mwenzie atamuona namna gani vipi. Kumbe wote tupo kwenye biashara moja. Nikamwambia yani hapa kwanza biashara yenyewe zimekuwa ngumu. Kwani unafanya biashara gani? Nikamwambia napika mamalishe. Napika mamalishe. Yuko hata mimi, yani mimi huaga na koroga zangu uji jioni na usambaza, lakini naona ni kama vile nachoka sana, nataka nitafute kazi. Kumbe yeye alikuwa ana sehemu, kuna mama mmoja ndo alikuwa anawamiliki. Huyo mama ndo anawamiliki, yani ni ana nyumba yake, yani ana dangulo lake.
Dangulo.
Ndo pana watu nyumi, ndo alikuwa anafanya huko. Kwa hiyo labda siku nyingine ndo anachepuka anakuja kwake. Sasa kusema kwamba niko sehemu fulani, anaanzaje? Anahisi labda akiniambia mimi na mimi nitayasambaza kijijini. Na mimi naona nikimwambia huyu atayasambaza kijijini.
Ajui kama na wewe ni mzee wa kazi.
Hajui kwa sababu aliniachaga huko nikiwa mshamba mshamba.
Akaona mshamba mshamba ya.
Lakini alipokutana na mimi huku kanikuta nimeshabadilika, akashangaa. Umekuja lini? Nikamuelezea. Nikamwambia bwana, mimi mwenzio kazi niliokuwa nafanya 1 2 3. Lakini kwa sasa hivi bado nimesimama kwa sababu naumwa umwa. Halafu hata pale kwenyewe naona mwenzangu mwenyewe anashindwa hata kunihudumia kwa sababu wewe huwezi tu ukalala ndani, alafu mwenzio ndo anatoka anaenda anatafuta. Kwa hata ile mahusiano ambayo tulikuwa nayo mwanzo, yani kidogo yamepungua. Akaniambia hamna shida, mimi nitaweza tu kukaa na wewe, njoo tukae hapa. Sasa nikashangaa mbona ananichangamkia? Mimi nimemwambia kazi ninayofanya ya ajabu, lakini kachangamka. Akaniambia hamna shida, mimi kuna sehemu nyingine naijua. Nikamwambia wewe umejuaje hiyo sehemu nyingine? Hebu tu niambie ukweli. Akaniambia hata mimi nafanya hiyo kazi, lakini mimi kuna sehemu mimi sisimami barabarani, kuna sehemu ambapo tupo ni watu tu ndo wanakuja wanaingia humo ndani wanachagua mtu. Nikamwambia basi huko ndo kuzuri, ambako tena uende kuhangaika barabarani, huko ndo kuzuri. Akasema sawa. Mimi nikaenda kwa yule nikamwambia nahamia kwa yule ndugu yangu pale, na hizi siku sio nyingi, naweza nikajiandaa nikarudi nyumbani kwa sababu naumwa. Akaniambia basi sawa, hata mimi nataka tu nirudi zangu kijijini kwetu. Alikuwa ni mtu wa Tanga. Nataka nirudi kijijini kwanza, nina miaka mingi sana sijaenda. Yaani ukiwa unapata hela ukumbuke kurudi nyumbani. Ila maisha yakishateteleka ndo unaanza kuwaza na kurudi nyumbani ukasalimie. Nikamwambia sawa. Ye kweli alikaa tu kama wiki moja, akauza vile vitu vya ndani, akapata nauli, akarudi nyumbani. Mimi nikahamia upande wa pili tena. Lakini kujiongeza nipange chumba, Mimi ninahamisha tu kambi. Ni leo hapa, kesho pale. Leo hapa, kesho pale. Nikaenda pale, nilikaa kama siku mbili tatu nikijiangalizia. Nikapona, zile damu zikawa zimeshakata.
Zilivyokata nikajua, yaani kwanza nikawa nimeshazikalili kwamba hizi zikikata hapa, zikija kuanza kutoka hapa ni miezi miwili mbele, ni mitatu mbele. Kwa ndani ya hii miezi hapa ambayo hazitoki, mimi nitakuwa nimeshapiga sana kazi. Tukaenda kwa huyo mama. Nilivyopelekwa kwa huyo mama, yule mama alivyoonyeshwa akasema huyu ataweza kweli jinsi alivyo. Mbona mtu mwenyewe anaonekana mzofu mzofu? Akamwambia alikuwa tu anaumwa. Akasema labda akae kwanza mpaka labda afya yake itengemae ndo afanyeje? Kwa sababu mimi hawezi akakaa hapa. Mtu mwenyewe kama hivi mimi nitapata hela gani? Na huyo mama ni hela analipwa yeye.
Ah.
Analipwa yeye alafu yeye ndo anawalipa nyie.
Yaani mtu akija kukuchagua wewe, anaongea bei na mama.
Analipa hela kwa
Mfano labda anampa 30,000. Alafu wewe sasa katika 30 huwa unapewa ngapi?
Yaani katika hiyo 30 yeye ndo ataamua. Akupe 5,000, akupe 10,000. Yaani unaacha ile ambayo unajitafutia mwenyewe unaipata. Unaenda kuingia tena ambayo hela inaanza kupitia mikononi kwa mtu.
Wa mtu.
Nikamwambia sasa wewe kama unafanya kazi ambayo inapitia mkononi kwa mtu ndo unapewa wewe, inakuwaje? Si bora ungekuwa unafanya mwenyewe yuko. Sasa kule ndo wateja wa uhakika kule, kwa sababu sio wa kubabaisha, kwa sababu yule mama ni anajulikana. Nikamwambia kwa hiyo ana namna mwenyewe anavyotangaza soko lake. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ana namna anavyotangaza soko lake mpaka kwenye mitandao. Akaniambia kwa hiyo wateja ni wa uhakika. Nikamwambia
Soko lilikuwa pana hivyo mpaka mtandaoni kabisa.
yaani mtu anapoingia mtandaoni anajua mwenyewe namna anatangaza vipi bidhaa zake.
Sasa
Yaani kuna kauli ambayo labda mwenyewe anaweza akaitumia,
anaposti labda kuna vitu fulani na sasa
kuna vitu fulani ndio hivyo. Kwa hiyo watu wao wenyewe, halafu wale watu ambao wanakuwa wanamjua wao wenyewe, akisha posti wao wenyewe kidogo wanamsaidia kuambia watu wengine. Wao si wanajua yeye ataposti kitu labda cha kawaida, lakini wale wanajua huyu anamaanisha nini. Ndio labda wanaweza wakaambia huyu anamaanisha 1 2 3. Kwa hiyo watu ndio wanakuwa wanajaa kwa staili hiyo. Tukaenda huko kweli, tukafika, nikakaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili. Chakula ananunua kinakuwepo ndani. Yaani unakula muda wote, ila ndo hela lazima ipitie kwake. Wadada ni wengi kiasi kwamba ambaye anaweza akatoka asubuhi, sijui mwingine mchana. Yaani unaweza ukakaa wengine hata usiwajue. Mwingine kumbe alitoka zake usiku, mwingine kaja akatoka mchana. Yaani wadada ni wengi. Alikuwa anamiliki dangulo kubwa sana.
Buguruni huko huko.
Hapana, huyu yeye dangulo lake alikuwa ameliweka maeneo ya, alikuwa ameliweka kama maeneo ya Chalinze kule. Kuna sehemu alikuwa amejenga ni jumba lake likubwa.
Kumbe ilikuwa ni mbali, mbali na mjini kabisa.
Ilikuwa ni mbali, ilikuwa ni mbali na mjini.
Lakini pamechangamka hiyo sehemu.
Lakini ni sehemu tu ya barabarani. Yaani jinsi palivyo, hiyo nyumba jinsi ilivyo, hata hao walioko hapo hawawezi kujua kwamba humo ndani kinaendelea kitu gani. Watu tu ni wanaona ni gari tu zimeingia, gari zimetoka, gari zimeingia, zimetoka, wanahisi labda
Hakukuwa kama baa au nini, ni kama nyumba tu ya mtu anaishi.
Ilikuwa tu kama nyumba ya mtu ambapo kwa pembeni ndo kulikuwa kuna mtu mwingine amefungua kabaa. Kwa hiyo wale watu wanapopaki pale magari, wengine si wanaingia kuzuga kunywa pale, wengine ndo wanaweza wakaingia na magari. Sasa mtu kukaa akawaza kwamba labda humo ndani kuna biashara fulani inayoendelea ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ehe, ni ngumu sana. Watu wanaingia hapa na pale, na mimi nikaanza kununuliwa. Nanunuliwa, lakini hapo kama kawaida tu shughuli zinaenda. Yule bi mkubwa ndo anayepewa hela. Kwa hiyo siku nyingine atakupa 10,000, siku nyingine 20,000, siku nyingine 5,000. Yaani yeye mwenyewe anavyojisikia kukupa.
Itategemea na mtu amepanda dau kiasi gani.
Inategemea na mtu amepanda dau kiasi gani, halafu inategemea na yeye mwenyewe kwenye ile hela aliyopewa, akiangalia je, kwenye mahitaji yangu ninayompa kuna inakizi?
Maana unakula bure, unalala bure.
Maana unakula bure, unalala bure. Yeye analipa maji yeye, umeme yeye. Nyie ni mnakaa tu, labda nyie ni nguo ndo mnajinunulia wenyewe. Na nguo zenyewe hata unafikiri utafanya nini? Sio unayopata ndo unajikuta umeipeleka kwenye nguo. Kwa hiyo hakuna tena kitu ambacho unakuwa umefanyaje, unakuwa umefanya. Nimekaa pale sana kwa yule mama, watu wanakuja wananunua, na yule mwenzangu tupo wote.
Hiki chumba huku tukawa tumeshakifunga. Tulivyokifunga, lakini kule kijijini kwa sababu niliumwa kwa muda mrefu nikawa situmi hela. Kwa hiyo ikabidi yule mdogo wangu akatoka kule kijijini naye akaja huku kutafuta maisha. Naye kaja huku hajawahi kufika Dar tangu azaliwe. Ni alizaliwa kule kule kijijini, alizaliwa ila kwa pale mjini, akarudishwa kijijini, halafu akaja huku. Amefika huku atanipatia wapi? Lakini bahati nzuri namba mimi za kwangu alikuwa nazo. Sasa yeye kaja Dar, mimi niko parefu. Ananipataje? Alivyonipigia simu nikamwambia mimi kwa sasa hivi nimesafiri, nikamdanganya kwamba nimesafiri niko mkoani, kuna biashara zangu nimepeleka. Dada, kwani unafanya biashara gani? Nikamwambia nanunuaga nguo hapa halafu napelekaga mkoani huko Singida. Ndo nikawa nimemdanganya hivyo. Akaniambia kwa sasa hivi uko Singida eh. Sasa tu kumbe uko Singida hapo karibu, si ungepita tu hata pale nyumbani ukasalimia. Nikamwambia niliona kwamba mambo yatakuwa kibao, afu naweza nikapita hapo afu bibi akanizuia nisiondoke tena. Akamwambia sasa jinsi unatuma hela alafu utakuwa umerudi umependeza, kwa hiyo bibi yeye mwenyewe atafanyeje? Atalizia. Kumbe hajui kilicho nyuma ya pazia kwa bibi. Akaniambia sawa, nikamwambia lakini unamkumbuka mtu fulani? Nikawa nimemtajia jina, nikamwambia nipo naye ana chumba. Ana chumba. Basi ufunguo, nikawa na yule naye nimemwambia, akawa amesema sawa, akae yeye kwenye kile chumba.
Lengo lenu lakini lilikuwa ni moja, kumficha.
Lengo letu lilikuwa ni moja, kumficha asijue. Kwa sababu anaweza akajua alafu yeye akamwambia akamwambia bibi.
Mambo yakaharibika.
Sasa kisha mwambia bibi kuna shughuli tena, si kijiji kitajua, kijiji kizima. Kama unavyojua mabibi anaweza akakasirika alafu akaanza kuongea. Na yeye kaja hana kazi. Kwa hiyo inategemewa tena wewe ndo umpe yeye hela ya kula. Ale kama ni kuvaa wewe. Na wewe kule hela yenyewe unayopewa sio nyingi kiasi hicho ya kuigawa sehemu mbili wala tatu.
Kuna kitu kidogo hapo na nataka nikuulize.
Ndio.
Katika kipindi hicho ambapo ulianzia Kinondoni, ukaja Buguruni, ukaja huko Chalinze kwa huyo mama, zipo changamoto zipi ambazo labda ulipitia? Labda kuna siku ulipata mteja ambaye sasa huyu yeye alikupa changamoto sana
Kuna changamoto ambayo nilipitia. Kuna siku nilipata mteja. Aisee, ilikuwa ni ngumu. Kwanza nimepata mteja, tumekubaliana. Akaniambia atanipa kama shilingi 5,000, nikamwambia sawa. Tumeenda kule, tumeshamaliza kila kitu. Kwenye kunipa hela, hataki kunipa hela.
kabisa,
Kabisa, hataki kunipa hela. Kwenye kupalangana naye ni alinipiga. Tena alinipiga vibaya sana.
wakati alikuahidi atakupa 5,000 tu?
Aliniahidi atanipa 5,000. Na mimi kwa kuwa ndo alikuwa wa kwanza nilikuwa bado sijapata hata shilingi 100, nikaona hata nikipata hii 5,000 kesho itanisaidia kula. Lakini hali ilikuwa ngumu sana. Changamoto kama hizo zilikuwepo. Unapata mteja anakuambia kwamba atakupa kiasi kadhaa, lakini mkifika anakubadilika. Mkisha baada ya lile shughuli kisha isha anakubadilika, hakupi na anakuwa mkali. Na tena ukimchezea atakupiga, ndo kama huyo alinipiga. Wengine anaweza akakufukuza tu kama mbwa na matusi juu.
Wapo ambao labda walikuwa tofauti kidogo, yani yeye sawa hana shida kwenye kutoa hela, lakini sasa akishakuwa ameanza pale, unaweza ukatamani asinge kuwepo kabisa.
Wapo.
Walikuwepo wao pia
Kwenye kazi kama hiyo watu wa design hiyo wapo.
wazee wa kazi.
Kila mtu na changamoto yake. Kwanza kuna mteja mwingine unaweza ukapata mpaka ukasema ningejua huyu mteja nisimpate. Na mteja anaenda na wewe muda mrefu utafikiri labda ni kitu. Yaani wakati wewe kwanza uko zako kikazi.
Kama amepiga dawa, wewe unataka uende na muda, yeye akipanda anashuka mwisho wa gari.
Yaani kama yani wakati uko unataka uende na Yeye anataka akipanda mwanzo wa gari mpaka mwisho wa gari.
Gari.
Alafu ukiangalia hela yake yenyewe ndogo na hela yenyewe ndo hapo kuna mawili. Ukapata au usipate.